Huhali gani mwanafamilia wa Thomas TV, tafadhali kabla ya yote hakikisha unabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili kuendelea kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu za hapa Thomas TV. Utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu pale ambapo unafanya hivyo kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, na tunakuahidi kuna bonus nyingi kibao zitakujia hapa muda sio mrefu sana. Thomas TV watakuletea bonus mbalimbali zikiwemo vocha ukiwa unafanya hivyo kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. E bwana, leo nakuletea taarifa zinazomuhusu kiungo mshambuliaji wa Simba Sports Club, yani tunamzungumzia Ibrahim Ajibu Migomba. Ibrahim Ajibu Migomba ni nani? Huyu ni kiungo mshambuliaji ambaye anatumikia klabu yake ya Simba Sports Club kama tunavyojua, lakini tumeona kutokea Didier Gomes ya aje, huyu kocha mpya wa Simba, huyu Mfaransa, tunamuona kabisa Ibrahim Ajibu Migomba hapati nafasi kabisa kwenye kikosi cha Simba na hata saa nyingine hatumuoni hata kwenye substitution. Kwa hiyo leo zimezuka tetesi kwamba Ibrahim Ajibu Migomba anatimkia klabu ya Yanga, anatimkia kwenye timu ya wananchi kule Jangwani, na kama tunavyojua hii sio mara ya kwanza Ibrahim Ajibu Migomba kutimkia Yanga na kurudi tena Simba, na sasa hivi tunaona tena kwa mara nyingine pia anaenda klabu ya Yanga. Hii inahusishwa basi na kwamba kutokana na Yanga kuachana na kiungo mshambuliaji wao yule Carlinhos, tumeona kabisa huyu Ibrahim Ajibu Migomba ataenda kuziba lile pengo la Carlinhos vizuri kabisa. Kama tunavyojua Ibrahim Ajibu Migomba ni mshambuliaji ambaye yuko vizuri sana. Tumeona hata kwenye timu ya taifa amepata nafasi ya kuitwa tena, japokuwa kwenye klabu ya Simba hakupata nafasi sana ya kucheza, lakini tumeona kocha wa timu ya taifa ya Tanzania nikimaanisha amemuita Ibrahim Ajibu Migomba kupata nafasi hiyo. E bwana, hii itakuwa ni vizuri sana na itakuwa ni faraja pia kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Yani hii timu ya wananchi tuliona wamepata misukosuko mingi sana, tuliona wachezaji wao wazuri wakiwa wameondoka ikiwemo Bernard Morrison. Sasa tunaona Ibrahim Ajibu Migomba atakuja kuwafariji, na kama tunavyojua Ibrahim Ajibu Migomba ni kiungo mshambuliaji mzuri sana tunavyomuona, na katika falsafa ya Dar es Salaam Young African, timu ya wananchi hii kwa jinsi wanavyocheza kwa mipira ya counter attack, kwa hiyo itakuwa ni vizuri sana Ibrahim Ajibu Migomba kujiunga na klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans. Hii tunaona ni inasababishwa na kutokana na kwamba Ibrahim Ajibu hapati nafasi kabisa ya kucheza katika klabu ya Simba. Kuna wachezaji wengi sana tunaona hajapewa nafasi ya kuweza kucheza na kuonyesha makali yake. Kwa hiyo tunamtabiria makubwa sana sisi kama Thomas TV, tunamtabiria makubwa sana huyu Ibrahim Ajibu Migomba kipindi tu atakapoenda kutua timu ya Yanga, na ni mchezaji mzuri sana na ametuprove vitu vingi sana na yuko vizuri kama tunavyojua alivyokuwa Simba kipindi kile alikiwasha vizuri sana na kuwa ni mbabe wa kufunga magoli mengi, na alivyoenda pia Yanga alifanya vizuri sana na kuonekana kuwa ni kiungo mzuri sana chini ya utawala wa yule kocha wa Kikongo yule, alifanya vizuri sana Ibrahim Ajibu Migomba. Kama tunavyokumbuka pia na pindi ambapo walivyokuja Simba, hii ilisababishwa na tajiri Mo alimhitaji Ibrahim Ajibu Migomba, na tuliona uwezo wake ulikuwa ni mkubwa sana, na hata haikuchukua muda mrefu tukaona pia Ibrahim Ajibu alitakiwa na timu ya Kongo ile, walimtaja TP Mazembe walikuwa wanamhitaji. Tuliona Ibrahim Ajibu Migomba hakufanikisha dili lile kutokana na kwamba bosi Mo alikuwa anamkubali sana Ibrahim Ajibu, ni kutokana tu na uwezo wake wa kufunga na uwezo wake wa kimchezo, na ni mchezaji ambaye ana skills nyingi sana tumeona. Sasa hii leo amehusishwa moja kwa moja na kujiunga na timu ya wananchi, yani ikimaanisha timu ya Yanga Africa. Tunaona atafanya vizuri sana, tunamtabiria mambo makubwa, na huwa ni mchezaji ambaye ni mkarimu na ni mpole na ni msikivu sana akiwepo uwanjani, na ni msanii, ni mshambuliaji ambaye ana nidhamu kubwa sana. Endelea kusikilizia Thomas TV, tuna taarifa nyingi sana kibao tutakuletea. Usisahau basi kucomment na kusubscribe na kulike ili kuendelea kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.